Habari gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, siku hii ya leo nakuletea makala maalum kutoka katika eneo la Keko, Keko Mwanga. Keko Mwanga ni eneo lipatikanalo katika kata ya Keko, tarafa ya Chang'ombe, wilaya ya Temeke, mkoani Dar es Salaam. Keko ni eneo ambalo limekuwa likipata changamoto za mafuriko mara kwa mara. Baadhi ya sehemu zinazoongoza kupatwa na maafa haya ni pamoja na Keko Molemo, Keko Mwanga, Keko Machungwa na Keko Kurasini. Kila wakati pindi mafuriko haya yanapotokea, wananchi waishio maeneo haya wamekuwa wakipata kero za hapa na pale. Moja ya kero hizo ni pamoja na uharibifu mkubwa wa mali zao, kukosa hifadhi, chakula na kadhalika. Siku zote penye nguvu pana nguvu, endapo mwenye nguvu akaamua kuitumia nguvu hiyo. Lakini vile vile penye nguvu hukosa nguvu endapo mwenye nguvu akashindwa kuitumia nguvu mahali penye nguvu, na nguvu hiyo hupotea kabisa. Mbali na yote haya, inasemekana viongozi wa maeneo haya wamekuwa wakishindwa kabisa kulitafutia kama si kulipatia ufumbuzi jambo hili. Ndugu mtazamaji wa makala hii, ninayekuletea makala hii si mwingine ni mimi Gwiji la Vipaji kutoka Gwiji TV. Twende moja kwa moja tukawasikilize wananchi wa maeneo haya wana yapi ya kuzungumza. Na hapa na walenga zaidi wananchi waishio katika maeneo ya Keko Mwanga.
Hiyo mambo vipi? Kwa jina naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji, na leo tumetembelea maeneo fulani ambayo ni ya wilaya ya Temeke katika mkoa wa Dar es Salaam, na hii ni maeneo ya Keko Mwanga, lakini maeneo ya BP ambapo kumetokea na mafuriko makubwa, lakini kitu ambacho kinashangaza ni kwamba maji yamekuwa yametuama, yanashindwa kwenda ambako haitakiwa yaende, na hii sijui wahusika wako wapi, lakini kupitia Gwiji TV na kuletea ili tukio uweze kuliona. Na hapa niko na baadhi ya wananchi ambao wanaishi katika mazingira haya na wanaweza kaongea mawili matatu ni kwa namna gani wanapata shida na haya mafuriko. Asante, ungana nami. Bwana ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia niko maeneo ya Keko Mwanga, ni maeneo ya bondeni alimaarufu kama BP, sio?
Ndio.
Na hapa niko na mwanadada ambaye yeye anaishi hapa na haya ndio mazingira yao ambayo unayaona mafuriko. Mvua zilishanyesha toka siku mbili tatu zilizopita, lakini maji yameshindwa kwenda. Lakini yeye mwenyewe atazungumza ni nini changamoto hasa, ni nini sababu zinazofanya haya maji yashindwe kwenda sehemu husika. Dada, habari?
Habari nzuri. Mimi naitwa Tina Tobias, ni mkazi wa Keko Mwanga B.
Ndio,
Sisi adha yetu kubwa ni maji, mafuriko, yani hii adhabu tunayo muda mrefu na hatujui itaisha lini.
ndio,
Tulishawahi kuwalalamikia viongozi wetu wa serikali za mitaa, kila tukiwaambia majibu kamili hatupati kuhusu haya maji.
ndio,
Yaani issue kubwa ni huo mtaro huko. Huo mtaro huko bondeni.
ndio.
Kuna vitu yani vinakwama, maji hayaendi yani inavyotakiwa. Kuna watu huko wanajenga mitaro huko, wanabana njia ya maji, maji yanapata shida kwa kupita. Kwa hiyo mvua zinavyonyesha, maji yanakuwa hayaendi vile yanavyotakiwa.
Okay,
Matokeo yake sasa maji yanakuwa yanarudi nyuma, yanatuasili sisi wakazi wa huko. Yaani hapa tunapokuambia tuna mwezi, hatujui nyumba zetu huko ziko vipi.
ndio.
Kila kitu kimeharibika huko. Yaani vimeasili vitu vingi kwa ujumla. Kwa hiyo tunashindwa tufanyeje? Yani tunaomba tu yani kwa kweli viongozi waliangalie hili, watusaidie kwa kweli. Tumeshachoka na hii adhabu.
Okay. Labda kwa jinsi ambavyo mnaona nyinyi, kikwazo hasa ni nini? Kikwazo na je, kama kuna wahusika ambao wanajenga kwenye mitaro, labda serikali imejaribu kuchukua jukumu gani kwa watu kama hao?
Kwa kweli sisi hatujaona jukumu lolote walilolichukua. Na viongozi tumeshalalamikia sana ambao ni serikali za mitaa. Wao ndo sisi tunapopeleka malalamiko wao wanabidi watufikishie salamu zetu kwa viongozi ili waweze kuja kuangalia hii adha ya maji, wajue wafanyeje ili waweze kutatulia. Lakini hamna lolote ambayo kila tukipeleka malalamiko hamna mtu yote anayekuja kuangalia wala kutuletea majibu kwamba imekwaje au watatufanyia msaada gani.
Okay. Kwa nataka kuniambia mpaka mvua hii, mvua mara mwisho imenyesha lini?
Yaani mara mwisho naweza nikasema wiki iliyopita.
Lakini mpaka sasa hivi maji bado hayajatoka.
Yaani mpaka sasa hivi yani naweza kuambia hivi inaenda wiki ya pili haya maji hayajatoka.
Okay.
Yaani majumbani kwetu huko tunakaa sisi huko, lakini yani sasa tunakwambia hii wiki ya pili hatujui kwa nyumba zetu zikoje, vitu vimeshaharibika. Yaani kila siku sisi watu wa kwanza maisha upya Huku bondeni.
Okay.
Kwa kweli tunaomba tu mtusaidie, ili swala tunaomba tu mtutatulie, yani tumeshachoka na hii hali.
Okay. Ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, na naona dadangu ameshazungumza mawili matatu, na hali kama inavyoonekana wahusika sijui wako wapi, wanalalamika wahusika hawataki kutokea, lakini wanapata adha. Ni kwamba kuna watu ambao wanaonekana wanajenga mitaro, wanajenga majengo yao katikati ya mitaro, wanaziba mitaro kiasi kwamba inasumbua watu wengi kwa manufaa ya mtu mmoja. E bwana, niko maeneo kama nilivyokuambia, niko maeneo ya Keko. Hii ni Keko Mwanga, lakini maeneo ya BP. Niko na mwananchi mwingine ambaye anaweza kazungumza naye kwa upande wake. Okay, niko na mama yangu hapa. Samani, sijui mama kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Hayawi Mbwana mwenye mvua.
Ayawi Mbwana. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Morogoro.
Morogoro. Okay, lakini kwa sasa unaishi hapa Keko.
Lakini nimejenga huku bondeni.
Aha. Okay.
Nimejenga huku kutoka 98 lakini haijatokea kama hii.
Na nyumba yako ni ipi hapa?
Iko hapo nyuma kutoka jengo hili inafuatia hapo.
Aha, okay.
Iko hapo.
Okay. Sasa labda mama binafsi wewe kulingana na hii hali ambayo unaiona sasa, labda unaielezaje serikali?
Mimi maelezo yangu kuomba msaada tu, kwa sababu sisi tumekaa kwa muda mrefu tukiona matokeo kama haya, ingekuwa tungejua tusingejenga huku.
Ndio.
Umenielewa baba?
Ndio. Ndio.
Tusingejenga hali kama hii mbaya.
Ndio.
Lakini toka 98 na kwamba mimi niko hapa, nimekuja toka 79 mimi niko hapa, nilipanga hapa na mpaka dakika hii haijatokea mambo kama haya, mwaka huu yamezidi. Kutokana na alafu mifereji.
Ndio.
Mifereji hii walivyojenga wale wenzetu wenye viwanda watu wakubwa.
Ndio.
Sasa imeziba. Ukienda kule uchafu unaziba, na kule darajani kule kuna kisehemu kidogo maji hayapiti. Hayaendi ng'ambo ile.
Manake kuna kalavati.
Kule karavati vile vidogo.
Yaani kiufupi wamebana mifereji.
Yaani vimebana sasa yale inatotea adhabu. Mbona zamani haijatokea hivi? Lakini sasa hivi mifereji wenzetu kuanzia hapo wameweka vile vikaravati vidogo, basi maji yakienda pale yanakwama, yanarudi nyuma. Ndio yanatuathiri sisi. Lakini zamani maji yakipita moja kwa moja yanaondoka. Ilikuwa hamna adha hata siku moja.
Okay. Okay. Nadhani moja kwa moja wahusika wa maeneo haya watapata taarifa, na binafsi nimeona nikaona nije kuongea mawili matatu na baadhi ya wananchi, kwa sababu natumai mimi muda mrefu sana, lakini hali hii imenifanya kidogo nishangae sana kwamba mvua imenyesha muda mrefu lakini maji kwa nini yanatuama?
Ndio.
Umeona?
Imekaa tu.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mamlaka husika ambazo zinahusika na maeneo haya ya Keko, basi kwa kupitia taarifa hii mnaweza mkaona adha ambao wananchi wanapata. Kwa kweli ni adha kubwa, watu wametoka, wamehama wengine vyumba vyao, si ndio?
Ndio maana yake.
Wengine wameondoka, nyumba zimebaki tupu kiasi kwamba wanashindwa ni jinsi gani wanaweza kuendesha maisha yao. Ukifuatia pia ukizingatia pia na janga hili la ugonjwa ambao limekuwa likishamili kwa kasi, sasa inakuwa maisha kwa wananchi ni magumu kiukweli. Yako iko kwa maeneo kama ya tatu ya nne mbele hapo.
Yaani nimetoka nyumba hii hapa tu ya pili tu ya tatu.
Ina maana umehama kwenye mji wako.
Nimehama ndio nimesirika hapa.
Kwa hapa kuna Wasamaria wema ambao ndo wameamua kukuhifadhi.
Wamenistiri baba. Nina vijukuu na vyote vijukuu vangu hapa nilivyoviona.
Pole sana mama.
Vyote vijukuu, yaani nasirika hapa, hata kula yangu pengine wananisaidia hapa majirani zangu.
Pole.
Kutafuta hakuna.
Nimemuona one.
Vyote vijukuu vyangu hivi, vingine ndio wamelala ndani, kuna wengine ndio hivyo.
Bwana, kwa jina naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji kutoka Gwiji TV. Na hapa ndipo maeneo ambapo nimewakuta wananchi na wameweza kuzungumza mawili matatu kama mlivyowaona, mlivyowasikia. Sasa tunahama location, tunaenda eneo lingine ambao nako wamepata madhara haya au maafa haya. Kwa hili jambo ni jambo kubwa ambalo limeathiri familia nyingi. Basi ungana nami tuendelee kuwa pamoja, usitoke, twende tukatazame maeneo mengine na tuwasikie pia wakazi wa maeneo mengine wanasema nini. Asante. Mtazamaji wa Gwiji TV, uko nami tena, ni wasaa mwingine tena, na sasa hivi niko katika maeneo mengine tena ambapo nimekutana na wazee wangu, lakini swala ni lile lile la mafuriko ambayo ni mvua ambazo zilinyesha muda mrefu, lakini bado maji yameshindwa kutoka kabisa, yamezidi kuwa yanaleta maafa katika jamii, lakini pia kuna hatari ya magonjwa ya mlipuko. Na hapa niko na wazee wangu, labda nikianza na mzee, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Adam.
Adam. Okay, hapa baba
Francis Kombola.
Francis Kombola. Hapa mzee wangu
Athmani Abdallah.
Okay. Kama walivyojitambulisha wazee wangu, na sasa tuende moja kwa moja katika kero ambayo inawasumbua. Labda mzee wangu, unazungumziaje Kuhusu hali ambayo tumeiona na ambayo imezidi kuendelea mpaka sasa.
Huu si ubonde, huu sio hatarishi sisi, ni ubonde ambao wametengeza mazingira ya kuziba, lakini hatuna ubonde wa hatarishi.
Ndio. Ndio.
Kumeziba railway kule kwenye macheni kule, unaona mpaka kwenye mabehewa yao yameanguka kwa ajili ya maji.
Ndio.
Maji yameziba. Sasa yale maji yanafonza nini ile reli mpaka mabehewa yameanguka sasa hivi.
Ndio.
Lakini chanzo ni barabarani pale pameziba na reli pameziba.
Okay, kuna katika wachangiaji wengine ambao wamejaribu kuongea wamezungumzia kuhusu swala la chemba kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamejenga viwanda vyao lakini chemba zimekuwa ndogo. Labda hilo wewe unalionaje katika hilo?
Shemba ni kweli toka la mkoloni ni ndogo, lakini zaidi pameziba na patakataka vile vile yameziba.
Ndio. Okay. Mzee wangu, kama ulivyosema awali, wajulishe tena kwa jina.
Mimi hapa Francis Kombola.
Francis Kombola.
Na miaka mingi sana hapa.
Ndio.
Nimeishi miaka ni watoto wakubwa tu kama huyu anasema.
Ndio.
Lakini hapa tunakaa miaka mingi hatukuona matatizo kama haya.
Ndio.
Tulikuwa na mashamba, hata mimi nilikuwa na mashamba. Wakipata maji huku mbali, lakini wanakuja hapa kuja kuishi hapa mpaka ile maji yaishi.
Ndio. Ndio. Sasa okay mzee, labda pamoja na hayo yote mmejaribu kuziona mamlaka husika labda nazo zimeitikia kwa namna gani labda?
Lakini kuona wanakuja viongozi wengi tu hapa, wanakuja nani, kuna nani hapa nani hii hapa diwani, sio diwani, diwani wanakuja, mwenyekiti anakuja, watu wengi wengi ndio wameondoka, walikuwa bwana kitu mara tatu mara nne wanakuja hapa, lakini akifanyiki kitu chochote. Barabara ili kubwa ya ukoloni ya Jerumani ilifunga, maji hayapiti kule railway ndo kabisa kabisa haipiti maji, sinapata shida. Lakini zamani watu nakoga, watu natoka Kariakoo tunakuja kufua nguo kwenye nani mtaro ule bomba, na wazee wenzangu tunakuja tunafua tunakoga tunakunywa maji yale.
Ndio.
Lakini siku hizi maji matupu, watu hawaendi maji wanatoa huko juu wanateremkia huko bondeni.
Sawa sawa sawa. Ndugu mtazamaji, kama unavyomsikia baba anaongea kwa jaziba kwamba ni jinsi gani ili swala lilivyomuumiza, lilivyomkera, kwamba kuna watu wanadiriki waliopo juu wanarusha vinyesi vyao vinakuja na maji kiasi kwamba hii ni hatari kwa familia, ukizingatia kwa watoto wadogo kama hawa ambao wengine wako nyuma mnawaona. Kwa hiyo labda mzee, wito wako kwa serikali ni upi au mamlaka husika unapenda kuziambia nini?
Mimi serikali naomba kwa binafsi isimamie kama zamani wakati wa mkoloni kule hawatupi mavi wala hapazibiki, watu nakuja tunakoga, panakuwa pasafi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mambo ya sasa hivi hapa panaharibika vibaya sana. Hata mimi naona ajabu kwa mambo ya sasa.
Ndio, ndio. Okay. Na hapa mzee wangu, labda neno la mwisho kwa uongozi au mamlaka husika, labda unapenda kuambia nini?
Mimi nawaambia watusaidie, maana hali zetu ni mbaya sasa hivi.
Ndio.
Maana unajua tena magonjwa haya, unaona nyumba zimezungushwa na mavi yanakuja mpaka ndani.
Ndio.
Yanaingia.
Lakini sasa pamoja na hayo tunaona kwamba ukiangalia sababu kubwa inaonekana ni watu ambao pia wamejenga maeneo haya ambapo mfereji ndipo ulipita, sio? Na inaonekana ndivyo vikwazo kwamba kuna takataka zingine zinakuja zinakwama kiasi kwamba maji yanashindwa kwenda na kasi yani ile eneo inashindwa kwenda na kasi ya maji kiasi kwamba kuna baadhi ya uchafu unaanza kurudi tena.
Ndio.
Sasa kwa hapa sababu tunaiona kabisa kwamba ni watu ambao pia wamejenga maeneo hayo ambao wao kwa maslahi yao, lakini inaathiri jamii kubwa, si ndio mzee wangu?
Ndio.
Ya, kwa hiyo kikubwa serikali ije iangalie ni jinsi gani inaweza kusaidia, si ndio? Asante sana mzee wangu, wakumbushe tena kwa jina hapa baba, kwa jina tena wakumbushe.
Adam Musa.
Mimi Francis Kombola nimeishi miaka mingi hapa.
Labda watu ambao hawafahamu unapatikana maeneo gani, ili ni eneo gani, labda wajulishe pia ni eneo gani.
Mimi eneo langu hapa hapa Keko Mwanga na mtalo ule toka mkoloni aliweka kule, watu hatukupata shida, watu tunapata raha, tunalima mboga.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini sasa hivi hapa tunashindwa hata kulima mboga, hata kwenda kukoga huwezi kuingia, ukiingia unapata ugonjwa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Njoo muone kwanza wenyewe.
Kweli ndugu mtazamaji, kama unavyozidi kuona, na ile ni nyumba ambayo Maji yamevuka mpaka mlango, si ni dirisha, kiasi kwamba maji yamekuwa ni mengi sana, kiasi kwamba mtu hawezi akaishi. Ina maana hawa ni watu ambao pia wameacha makazi yao, wameenda maeneo mengine kutafuta ili kujinusuru na afya zao. E bwana, mpaka kufikia hapo nadhani tunaweza kusema tumemaliza. Na ulikuwa nami mtangazaji wako ni Gwiji la Vipaji kutoka Gwiji TV. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia uwe wa kwanza kupata kila taarifa ambazo tunakuwa tunakuletea kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Kutoka hapa maeneo ya Keko Mwanga, Keko BP, ulikuwa nami Gwiji la Vipaji. Asante, siku nyingine.